Mkojani, najua ankali kakutumia pesa, na pesa hizo zinatakiwa umtengenezee nyumba au umjengee nyumba. Sasa wewe mwanangu, kimahesabu bado unaonaje kwenye mahesabu kamshirikisha mdogo wako Kamugisha?
Hapana. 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 Jamani, angalieni vikao vyenu tunavyoitana. Aliyetuma pesa na akili timamu mtu mpaka kafika huko South Africa, sijui kwa Madiba, sio kwa kitu gani. Ni kwamba anaelewa nani ni digala katika familia, nani ni kichwa cha familia. Huyu namba zake anazo, mama namba zako anazo. Kwa nini pesa nimetumiwa mimi? Kwa sababu ndo najulikana na akili timamu, naweza kutengeneza jambo likaelekea.
Hamna brother bana, kwa sababu kitu ambacho anakizungumza mama ni point ya msingi sana, kwa sababu kesho na kesho kutwa ankali anaweza akarudi hapa ili asije akakuta masuala ya lawama. Na wewe kwenye elimu kweli elimu hamna babangu. Sasa unavyokuwa hivyo unakuwa unakosea bwana.
Ndio
Kelele. Kelele. Wewe unaweza kunitoa akili mimi? Shule yenyewe mimi ndo nilikuwa nakusimamia. Unatoka hapa na kijibegi chako unaenda kukaa machimbo. Kwani mtu Msimbazi na wenzio unakaa nao? Umekuta mara ngapi mnacheza michezo ya kupika pika na wenzio mmekoka moto? Kulikuwa kuna zile nyanya za kopo zile za nani za chuma zile. Huyo bwana mwanao alikuwa anajiita yeye ndo mama anapika, wenzio wako pale wametengeneza kama kitanda, wanasema wao ndo mababa. Leo hii wakunishauri la haula wala quwata illa billahi la ilaha illa laanakum. Leo hii umekuwa wakunishauri kabisa. Mimi nikafikiria mmeniita hapa kuna kitu chochote, labda mama kapita barabarani kaona kijiwigi anataka kuvaa wigi au anataka akasuke nywele za Zuchu. Nikafikiria tunamshauri vipi mpaka asuke nywele za Zuchu au kama ni kijiwigi tumvalishe. Mnaniambia vitu vya ajabu. Aisee mama, mambo ni mengi na shughuli nyingi nafuatilia huko na mambo yangu.
Mkojani, lakini mdogo wako amekushauri vizuri. Leo anakushauri vizuri kuhusu mahesabu. Wewe mahesabu tunakujua mahesabu wewe hamna mo kwenye kichwa. Leo mdogo wako anakushauri naenda kusema eti mimi namlea mleaje? Pesa hizo. Pesa Mkojani, pesa uvunja udugu, pesa hizo. Pesa hizo. Haya.
Asanteni kwa ushauri. Asanteni kwa kunishauri. Kweli pesa zishatumwa na ndo tunazitumia.
Hebu acha dharau bwana wewe, huyu mama yako mbona hivyo ndugu yangu? Yaani pesa kidogo tu maneno yanakutoka rafiki yangu.
Kelele. Chukua.
Mimi sitaki hela za lawama hizo.
Ngoja nikuongeze. Za Tanzania hizi sio za lawama. Shika.
Sawa, hela za Tanzania, lakini hizi hela zina lawama. Zimetumwa pesa kwa kazi yake, sio kazi ya kula. Kazi hujaifanya utakulaje pesa ya mtu lakini?
Wewe chukua hela. Wewe chukua hela.
Achana na mimi bwana.
Ya Rabbi, nakushukuru. Wamezikataa wenyewe hizi. Manake wanasema sadaka inaanzia nyumbani. Kulikuwa kuna kwaya inaimbwa ile ibada njema inaanzia nyumbani. Ngoja nikazile we. Tafute mademu ni wapi? Kama mama kajeuri aka.
Huyu sijui karogwa huyu.
Unamuelewa?
Ankali ambie bablai.
Ankali, nimekutafuta toka juzi ankali, pacha pacha upatikani, mara si unaambiwa sijui vipi, ni vipi kwanza uko South Africa?
Huko ankale se mambo ni yente, mambo ni yentele, mambo ni yekede. Yaani nilikuwa niko sehemu moja panaitwa Pretoria. Ndani ndani kwa napeleka kazi sasa tunajua tena niko na wasizo aise. Kwa hiyo nikaa niko mambo yani sio ni bululu bululu sio bululu bululu kama unavyosemaga vile ankali bablai.
Achana nao wasizo, achana nao wao. Sasa wewe sikia, watatuchanganya kwenye dili yetu. Ni hivi, huku nyumba ujenzi unaendelea, lakini hapa ninavyozungumza tayari, yani nyumba iko vizuri, mafundi wanachakalika na deni.
Yaani mjomba usijale ese kuhusiana na masuala ya kiota changu toa shaka ni nini shida bablai? Ni nini shida mjomba ankali wewe?
Sasa shida ni nini? Mafundi wamemaliza. Oya, hizo kokoto wekeni hapo nye. Mchanga, huo mchanga rudisha. Hapo hapo. Mafundi washamaliza hivi unavyozungumza. Wapo karibia 40 wamezunguruka. Kunatakiwa milioni 2 ya haraka haraka. Sasa ndio umenichanganya yule naitolea wapi toka majuzi mwenzangu unaniojea.
Ankali, toa shaka kuhusu swala la manjese, toa shaka wewe. Natuma hela, natuma sasa hivi, natuma kiasi cha milioni 2 hicho unachotaka ise, na 500,000 juu. 500,000 ni ya kwako wewe. Kwa kiota changu kiko fresh vile vile na swimming pool ulivyotaka ise.
Tena kuna swimming pool na kuwekea na kevanti.
Usijali mjomba, usikate simu, usikate simu, usikate simu. Oya kumjani mchizo sikonala hapa ngiwa usikose. Yete oshi o mwarume sikiza. Oshi osha na majevo kwa chani. Tunje kana mivaba. Kumjana sikonala hapa yuko tinyebo kose.
Sasa wewe tosti,
Mjomba, nilikuwa nimalizana nao kidogo kuhusiana na madini fulani, kuna kama milioni 220 yatakuwa ingie leo jioni. Kwa hiyo mjomba, nakutumia na ya kutolea wewe. 500,000 ya kwako simpe mtu yoyote aisee bablai.
nitaipeleka pale roji pana deni 20,000 ni hapo tu, nitapeleka hapo, itakaobakia nitakula mwenyewe, sawa?
Haina noma dingla, haina noma kabisa kakake maza. Yaani kila kitu ni yente yente, haina noma, ika taxi, ika toksi, ni kama kwa mama Lolo, ni kama vile kwa mama Stos nasikia.
Hadi raha.
Usijali mjomba, masuala mengine ni awantede mede sede mede kugumani kiaje mzuka wewe. Natuma sasa hivi, natuma hela, natuma sasa hivi ankali wewe.
Ankali. Ankali. Wajinga ndo aliwao, wajinga ndo aliwao. Baadaye basi.
Oshi, oshi, sikona la mjomba, wale mafundi au mafundi SM mjomba, tupeleke peleke. Au wajinga tu lazima uwale. Wajinga ndo waliwao ankali.
Wajinga ndo aliwao. Tuma kipato hicho pleni 200 hiyo na nusu. Asante basi.
Haya ankali.
Hela tayari ishaingia. Sasa ngoja nikavae ile kaunda suti yangu na zile kobas. Twende zetu 40 40. Sawa eh?
Mama, hem njoo kwanza. Yaani mama sijui huyu kaka Mkojani sijui umemzaa kizazi gani au kizazi cha mwaka gani ulichomzaa wewe.
Jamani.
Yaani sijui nikwambieje. Yaani sijui sura zetu sisi mtaa huu tutaziweka wapi.
Huyo Mkojani amefanya nini? Eh? Au ameoa kimya kimya huko si hatujui.
Si bora angemuoa chizi mwenzie yule. Mimi mapenzi yao yananihusu nini? Lakini alichokifanya kaka Mkojani kafanya kikubwa zaidi ya hicho. Ankali katuma hela. Na hela ambayo amemtumia kipindi hiki ni hela nyingi, na sijajua kamdanganya danganya vipi mpaka kamtumia hiyo hela ili aweze kuendeleza kile kibanda chake. Lakini alichokifanya kachukua ile hela kamnunulia yule mwanamke nyumba.
Eh? Jamani Mkojani, Mkojani, Mkojani huyu Mkojani hivyo ana nini? Eh?
Nikuulize wewe.
Sikiliza nikwambie Kamugisha. Wewe na mimi hatuwezi kuonekana wapumbavu. Na kwanza hiyo hela sisi haituhusu. Walivyopeana huyo ankoli wako sijui na huyo Mkojani, sisi tulikuwepo. Watakuja kumalizana wenyewe. Sisi hata hayatuhusu kabisa.
Hivi nikuulize kitu. Hivi ankali anarudi hapa. Anakuta ule upuuzi anaenda kufanya brother, si hata tulaumu wote hapa akasema kwamba tunakula hela yake. Mimi kitu ninachokwambia mama, kwenye huu mchongo mimi sihusiki. Haya matatizo yote mazogozogo yote yanaendelea sihusiki. Na leo kitu ambacho nitakifanya usiku nampigia video call namwambia ujinga ujinga unaendelea huko.
Ishi hapo hapo. Sitaki hata kulisikia hilo neno. Umpigie simu ankoli wako, wewe anakuhusu. Wewe anakuhusu, waachie wenyewe, nimeshakwambia. Sisi mimi na wewe tunajua kuongea. Sawa? Hatuwezi kuja kuzingiziwa maneno kama haya. Sisi tutaepuka kabisa, watajuana wenyewe wawili kama walivyopeana. Ulikuwa na taarifa nayo ya hela?
Sasa mimi naona hapa kuna jambo hapa. Au wewe na kaka Mkojani lenu moja nyinyi.
Mimi na Mkojani hatuwezi kuwa letu moja. Hata siku moja kakako hajawahi kuniletea humu hata senti 5 yake ya kitunguu. Leo nitakuwaje naye letu moja?
Sawa.
Ehe, tuliache. Kama umekosa la kuongea tafuta lingine. Mtoto gani anapenda kupenda kujiingiza ingiza tu kwenye maneno ya kuhusu? Mkojani na mkoli wake watajuana wenyewe. Wewe na mimi nataka nipige simu, sijui nini nini, yanakuhusu nini? Huyu naye kwa kutafuta balaa huyu atajijua mwenyewe, mimi sina hata muda wewe.
Mama, nadhani nilikupa taarifa kwamba leo kutakuwa na introduction, introducing ladies and gentlemen, everybody say yeah.
Bana, ongea Kiswahili mimi sielewi unaongea nini. Eh?
Yani manake ni hivi, kuna ugeni hapa mbele. Ugeni huu unauona mbele ya macho yako ni mkwe wako, nimemleta.
Ulikuwa unalalamika, mwanangu, sipati kashikashi zozote mtaani, huna kashda, huna maajabu, hakuna jambo lolote unalosemwa semwa, labda nkaitwa mama mkwe nkasaidiwa ndoo za maji. Nikakwambia mama, tulia na mipango ya kutafuta pisikali. Hii ni pisikali imeshiriki hadi mashindano ya Kimisi, Wema Sepetu, kina Irene Uwoya, Aunty Ezekiel walikuwa naye. Simama kidogo wakuone mama vizuri. Unaona mtoto Unaona pisikali unaona Kashashiriki sana kwenye mamisi, kwenye majukwaa, ndo nilichompendea. Yaani hadi Miss Tanzania huyu kaingia kapishana na Wema Sepetu kidogo tu. Yeye akawa namba 4.
Yale nilikuwa nasikia mwanao Mkojani kamnunulia mwanamke nyumba, sijui wapi huko, sijui nini, maneno chungu mzima. Mwanamke yenyewe huyu. Huyu kivurugwe.
Sasa unaona alivyokuwa yuko bomba na kikuku cha mguu.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Yaani kutembea tembea kwako kote hapa hujapata. Huyu sio mwanamke. Hii usione dhahabu hii boroka.
We mama we, samahani sana, mimi sio kituko.
Alafu we.
We kelele wewe. Sawa eh? Mimi ndo mke wa kaka yako. Na nishakwambia ankali si nani si mimi siyajui. Nachokwambia mimi ndo nishapendwa na Mkojani. Na mimi ndo mke wa Mkojani. Utake usitake mama, mimi nitakuwa mkwe wako tu. Sawa eh? Kwa hiyo mambo yako mimi ya kuelekea Tanzania hazinihusu. Mimi na Mkojani tushapendana.
Tushapendana before. Yaani kabla haya hujayasema, sisi wenyewe ni wapenzi before muda.
Sana.
Anyway, tuachane na hayo yote. Umenikosea adabu sana mama yangu. Sikutegemea kuwa unaweza kunivunjia heshima kwa mgeni wangu ambaye namheshimu kuliko kitu chochote, ndo ubani wangu. Ndio la Azizi Nyongo mkaliaini.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe unayajua kabisa maadili yetu ya Watanzania au wa Afrika. Leo huyu hana maadili hata chembe wala robo. Mwanamke anakuja kavaa hivi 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 kweli? Mwanamke kwa Kiafrika hivi, huyu mwanamke jini huyu.
Ah, jamani.
Baby, are you serious?
Asakafiru. I'm serious baby, wait for me.
Ah, we Kiingereza umesomea wapi? Unaleta uzungu uzungu hapa.
Wewe tulia mtoto, wakubwa wakiongea natakiwa kae kimya. Shika adabu yako na adabu ikushike. Mama, acha unafiki. Acha kujifanya huyu kavaa mavazi sijui namna gani. Mama, wewe ndio shabiki wa Bongo Flava. Na kukutaga ndani unaangalia nyimbo za kina Dogo Janja, Asilei, Alikiba. Tena kule ndo kuna vinguo vya ajabu, hiki kina stara, watu wako kuna swimming pool. Na kukuta tena unaangalia miziki yote unaijua. Haya, cha ajabu ni kipi? Yani mambo ya utandawazi.
Astaghfirullah. Wewe.
Utajua mwenyewe na roho mbaya yako na kijiba cha roho. Achana naye, mpige busu. Watu wache tulale.
Baby, mbona unachezea sana simu?
Sasa mchana unachezea nini jamani?
Okay, tuachane nayo. Bibi, kuhusu swala langu.
Kusema ukweli bwana, kuna kitu kinaitwa VPN, internet ya ziada. Ndio hiyo ninayohangaika nayo, kwa sababu kama unavyojua vyanzo vyangu vya hela. Yule bwana mkubwa kila nikimcheki online simpati. Muda mwingine nampigia huko Instagram simpati, Telegram simpati. Kwa hiyo kumekuwa kuna mzunguruko mwingi. Lakini anyway, tutajua tuna engineer vipi ili mradi hilo jambo tuweze kulimaliza. Si jambo gumu. Si jambo gumu.
Mimi swala la VPN sijui vitu gani mimi havihusiani na mimi. Ninachokihitaji mimi nijue kwamba wewe unanihudumia vipi, ufaiti vipi ili unihudumie. Swala la VPN hilo la kuhusu wewe, mtoto mzuri kama mimi, nahitaji gharama. Nahitaji kuhudumiwa. Au unataka niende huko nje nikahudumiwa na watu wengine, si ndio? Kwa sababu sitaki kwenda kwingine kwa sababu ya kukuchiti wewe. Kwa naomba unipatie gharama ninazozitaka mimi. Sawa?
Sawa, nipe masaa 24 kwa uvumba na udi, hilo jambo nitalimaliza.
Sawa, mimi naomba ufanye hivyo kwa sababu sihitaji kufanya vitu vingine alafu ukanikasirikia.
Sponsor anaongea. Sponsor akiongea anaongea mara moja tu. Hebu njoo uone mtindo.
Sasa hata nikiangalia huo mtindo, pesa yenyewe hujanipa. Utanisaidia nini mimi huo?
Sasa siku tukipata hela unaenda kuusuka.
Umekuja tena? Halo, ndio umekaa tena mwenyewe.
Haya, unachoshangaa shangaa kitu gani? Unataka uichukue na hiyo nyumba?
Sina haja na hili banda lenu.
Sasa umefuata nini?
Kilichonileta hapa, sihitaji biashara zenu za kukaa vikao vyenu alafu unitaje mimi. Sawa eh? Mimi ni mimi na Mkojani Mkojani. Hayakuhusu mambo ya mume wangu na mimi, hayakuhusu bibi wewe. Sawa eh? Mkikaa muongea kwenu, sitaki kutaja jina langu. Kilichokaa mkakalisha si mkaanza kuongea si nyumba, nyumba inakuhusu nini bibi wewe? Inakuhusu nini? Unataka kununulia wewe?
We mtoto samahani. Tena usifikie huko. Yule mwanangu kumkanya ni halali yangu, umesikia? Kwanza hiyo nyumba unaojitapa nyumba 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 kanunulia sijui mume wangu sijui nini. Hivi unaijua wewe hiyo hela alionunulia nyumba imetoka wapi?
Mimi sitaki kujua nyumba kaitoa wapi, kaiba hajaiba, mimi sitaki kuyajua. Ili mradi mimi namiliki mimi ile nyumba, hayo mambo mengine mtajua nyinyi wenyewe familia yenu. Mimi nishamilikishwa nyumba. Kwa hiyo bibi wewe, tafadhali mkikaa muongea kwenu, mimi niache kama nilivyo, mtoto wa mwanamke mwenzio, sawa eh? Kunipenda nipende mwanao, wewe unilete shombo za nini sasa? Unataka kuoe wewe?
Pole dada. Tena nakupa pole sana. Kwa taarifa yako, hiyo nyumba hati inakuja kubadilishwa.
Halo, ya uvumba kunuka udi. Wewe mwanamke una akili? Mimi nibadilishe jina langu eti mahakamani? Nyie ndo mtaenda mahakamani kuhangaika, lakini sio Shamila mie kwenda kuhangaika, oh sijui hati, si kitu gani, hati imeandikwa jina langu. Bibi wewe chutu, mtakaa kwenye banda lenu la kuku. Mimi ndo nimemaliza.
Ni afadhali mimi ninaokaa kwenye banda la kuku lakini la halali kulikoni nyie mnaokaa kwenye nyumba ya dhuluma. Hiyo nyumba ni ya dhuluma. Wewe unafikiri hiyo nyumba imepatikana kwa halali? Na itaendelea kujitapa hivyo hivyo. Kwa taarifa yako, hiyo nyumba lazima ibadilishwe hati. Mwana harata wewe. No. Unajishaua nyumba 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 yako unanisababisha mimi nakosana na mwanangu wewe mtu wewe.
Ankali.
Aisee, Dar es Salaam aisee, joto kiaje.
Karibu sana wewe. Mama.
Dar es Salaam joto kiaje.
Mshafika tayari.
Ah! Grandpa, mama la mama, mama mzama.